Sura ya 7 mstari wa 12.
Hakuna maiki ingine bana, nilikwambia.
La Torati 7:12 hadi 16.
Ehe.
Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atautimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako katika nchi niliyowapia baba zako kuwa atawapa.
Aliyowaapia baba zako kuwa
Atawapa, atakupa, sorry, Atakupa.
atakupa.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Ehe.
Hata hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
Ehe.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote na atatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri.
Ehe.
Lakini atayaweka juu ya wote, ha? Atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
16.
Nawe utaangamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako, jicho lako lisiwahurumie, wala usitumikie miungu yao, kwani litakuwa ni mitego kwako jambo hilo.
Ehe. Kwani litakuwa ni mtego kwako.
Jambo hilo.
Rudia 12.
Na itakuwa
Na itakuwa
kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi
kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika
hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyowapia baba zako.
na kuzitenda, Basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema alizowaapia baba zako.
zako.
Wacha tukashukuru Bwana. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Hakika Yesu uli ndio maana ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 10 2023 Bwana ndio alinipa ujumbe huu. Ni lini Bwana Mungu atatimiza ahadi za wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia na itakuwa kwa sababu mwaisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema alizowaapia baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua wakati mwingi huwa tunaenda kwa manabii na tunaacha ile neno la Bwana ili ukaambiwe mambo yako, ili ukaombewe kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaweze kupakwa mafuta, ili ukaombewe kwa ajili ya shida ama magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukaacha lile neno la Bwana ambaye hauelewi wakati wa Bwana kutimiza hayo ni lini. Na Mungu alitaka kuwafunulia wana wa Israeli walipokuwa katika njia kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Na akataka kuwaonyesha ni wakati wa namna gani na ni majira yapi Bwana atakapotimizia mwanadamu wa agano na rehema zake alizoziahidi toka mwanzo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambia wana wa Israeli, itakuwa kama mtakuwa mnasikiliza Amri za Bwana na kushika. Kama mtakuwa mwazishika hukumu hizi na kuzishika, kusikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninaelewa vizuri kama mwanadamu hajashikilia amri za Bwana, haleluya, kama mwanadamu hajatembea katika utakatifu, Bwana Yesu asifiwe, kama mwanadamu hajatenda kulingana na hukumu za Bwana, haleluya, itakuwa ngumu sana Bwana kutimiza ahadi zile aliahidi kwa ajili ya maisha yake. Haleluya. Na ndio maana leo, kwa sababu watu hawataki ahadi za Bwana, kwa sababu watu hawataki kusikia kwa Bwana, watu wanataka kusikia kwa watu. Jina la Bwana litukuzwe. Watu hawataki neno la Bwana, watu hawataki kutembea katika utakatifu, watu hawataki kutembea katika majira. Barake Mungu anaangalia majira, Mungu anaangalia nyakati, Mungu anaangalia saa. Utakapozisikiliza hukumu za Bwana na kuzishika na kuzitenda, basi pale Mungu ataona ukiwa mwenye haki, na Mungu ataenda na kukutimizia ahadi zote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo haya usiyachukulie ya kwamba kilio chako kusikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Jana tulikuwa naongea na wajamaa wengine na nikawaambia Mungu anatembea na nyakati. Mungu anatembea na majira. Mungu hatembei kulingana na vile mwanadamu anataka, lakini mwanadamu anataka kufanya kile anahitaji kufanya kwa masaa yale yeye mwenyewe ama yale majira yeye mwenyewe ameweka, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwanadamu, Mungu aliweka nyakati vizuri kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya Wakristo, akawaambia kwanza mkatafute ufalme wangu na haki yake, ama ufalme wa Mungu na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ikawa ni lazima kwanza mwanadamu aingie katika kutafuta uso wa Bwana na haki yake. Lakini mwanadamu akaenda kinyume, yeye akaanza kutafuta matunda ya haki ya Bwana na ile haki hana. Na wakati mwingine nikihubiri hapa kuhusu Ema, niliuliza utawezaje kupata matunda pasipo mmea? Utawezaje kupata mwana pasipo mama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni lazima kwanza ushughulike vile utazisikiliza ama vile utazishika na kuzitenda hukumu za Bwana. Na kama hujashughulika na kama hujatafuta na kuelewa njia ya haki ni ipi, ili ukaweze kufikia zile ahadi za Bwana, jina la Bwana litukuzwe. Itakuwa ngumu sana Mungu kutimiza ahadi za mwanadamu. Haleluya. Na ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy chapter 28, akawaambia kama itakapokuwa ya kwamba mtakapoisikiliza sauti yangu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bidii. Kwa hiyo number one, mwanadamu majira yale yamewekwa kwa Mkristo, kwanza ni lazima kwanza utafute jinsi utakavyoweza kusikiliza hukumu za Bwana. Haleluya. Na kuzishika na kuzitenda.
Haleluya. Lakini leo naye mwanadamu hataki mambo ya hukumu na kuzishika na kuzitenda. Leo Mkristo anapookoka anaelewa ya kwamba yeye anaenda kutafuta mali, yeye anaenda kubarikiwa, atakuwa anaingia anabarikiwa, akitoka anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na inakuanga ngumu sana kwa sababu mwanadamu anakuanga amepita majira ya Mungu. Hujatafuta ule ufalme wa Mungu kwanza, lakini unatafuta mali. Haleluya. Hujatafuta kushika hukumu za Bwana kwanza, lakini unatafuta mali, unatafuta magari. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na hii ndio ilifanya wanadamu wakapotewa na uso wa Mungu, kwa sababu uso wa Mungu kuufikia sio rahisi. Kwanza ni lazima ukaelewe kwanza, ukasikilize hukumu za Mungu na kuzielewa. Haleluya. Unapozielewa usishike, manake umezielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unapozishika sasa zifanyishe kazi. Kwa hiyo hii ni process, na ndio maana Yesu akaongea katika John akasema, neno langu likikaa ndani yenu, haleluya, nanyi ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo namba 1 ni lazima hii neno la Mungu izame ndani yako. Haleluya. Si neno la sarakasi. Na ndio maana unapata mwanadamu anaenda kanisani ama Mkristo na kwa sababu anatafuta mali, na kwa sababu anatafuta gari, na kwa sababu anatafuta kazi yake ipanuke. Jina la Bwana litukuzwe. Akiona amekaa kidogo na apati chenye alikuwa anataka, si chenye Mungu alikuwa anataka afanye. Haleluya. Yeye anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatafuta kile anatafuta, anatafuta kwa wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu imefanya watu wengi wasiende kanisani. Kwa sababu watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu ya mapato. Na Mungu hakuleta kanisa kwa sababu ya mapato, bali Mungu alileta kanisa wasikilize hukumu zake, wasishike na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio maana unapata wakati mwanadamu anaenda kufanyiwa ako na shida, ako na ugonjwa, ndiye anaenda kanisani, ama ndiye anatafuta waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatafuti neno la Bwana, hatafuti sheria, na hataki kuzishika, na hataki kuzitenda. Na hapo ndio maana watu hawaponi na magonjwa yanaendelea kujaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ni lazima hili Bwana kwanza, ndio maana Mungu, nataka nione nikuonyeshe. Mungu alimwambia Abrahamu, toka kwako wewe, kwenu, kwa baba yako, mama yako, ndugu zako, ahadi zako na dada zako. Utoke wewe na mke wako, watoto wako na mali yako. Hebu nisomee pale ndio uone huyu jamaa alitimiza ahadi, akashika hukumu na akazitenda. Kwanza kabla Mungu hajamubarikia, hajagusa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwanzo 12. Hebu soma.
Nasema hivi, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
Toka wewe katika nchi yako.
Kwa hiyo hiyo ni hukumu, amesikiliza. Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uende mpaka nchi nitakayo Kuonyesha.
kuonyesha.
Bwana Yesu asifiwe. Usitoke pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa kwanza ni lazima Abrahamu asikilize sauti ya Mungu. Haleluya. Na aielewe. Bwana Yesu asifiwe. Na atende kulingana na ile sauti ya Mungu. Kwa hiyo ilibidi akisikiliza, ameelewa hiyo sauti, naye ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hukumu ya Mungu ni aondoke. Haleluya. Hukumu ya Mungu, Abrahamu ni lazima aondoke. Kwa hiyo inamaanisha kama ataondoka, Mungu atatimiza ahadi zake ambaye amemwahidi pale chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata mwanadamu amekaa bila kuona mkono wa Bwana katika dunia. Na wakati mwanadamu amekosa mkono wa Bwana, lazima atafute waganga wa kiroho na waganga wa kimwili. Kwa sababu anachokitafuta akipati katika kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu ameambiwa toka wewe kwa jamaa zako na kwa baba yako uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Na kama Abrahamu angesikia na kuzishika na kuzifanyisha kazi amri za Mungu, basi Mungu pale chapter 2 cha Abrahamu au angeweza kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa unapoambia mwanadamu akae katika majira ya Mungu, hoja nikwambie, kama kuna kitu ngumu katika dunia hii ni kuishi katika majira ya Mungu. Na kama kuna kitu ya raha katika dunia hii inafurahishanga maisha yangu na moyo wangu ni kuishi katika majira ya Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake yale majira ya Mungu kuyangojea. Number 1, ndio maana nimekuambia ni lazima usikilize hukumu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukazishike, ukawe nazo. Haleluya. Unapokuwa nazo utazielewa. Haleluya. Na zile hukumu za Mungu utazifanyisha kazi. Kwa hiyo utaelewa hukumu za Mungu namba 1 ni nyakati. Nyakati. Mungu ameweka amri ya kwamba kwanza tutafute kuzisikiliza zile hukumu zake, tusishike na tusifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi pale hatutaki. Pale hatufanye nini? Hatutaki. Mambo yanapokuwa magumu, hiyo si hukumu wa Mungu, ya Mungu. Haleluya. Lakini mambo inapokuwa mema ni hukumu ya Mungu. Haleluya. Sasa pale mwanadamu anaonekana ako na miungu ngapi? Manake wakati majira ni mabaya, wakati maisha ni magumu, mwanadamu anasema ni nani aliniroga? Kuna mtu ananiendea. Haleluya. Na mchungaji naye anakuambia, haleluya. Mchungaji anakuambia naona kuna mtu anakuendea. Maisha haya unaishi, haleluya, si maisha Si maisha yako. Atukuzwe Bwana Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wakati Mkristo ama mchungaji amekuambia haya maisha unaishi si yako, sasa yeye anakuja kukunyang'anya zile hukumu za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na kama si yako itatafutiwa mtu mwingine ambaye anaiharibu. Haleluya. Na hao sasa ndio manabii wa kisasa. Haleluya. Wasiojua hukumu za Mungu, wasiojua majira na nyakati za Bwana. Kazi yao wanakuja kunyang'anya watu yale majira. Bwana Yesu asifiwe. Na zile hukumu za Bwana. Maanake hakuna mtu aumbaye majira wala siku isipokuwa Mungu. Maanake toka mwanzo aliweka misingi ya hiyo siku na hiyo dakika. Kwa hivyo ili tukaenende na hukumu za Mungu ni lazima tukaweze kukubaliana na kila majira. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Abrahamu alikubaliana na majira ya kuondoka. Maanake Mungu hukumu kwanza, pale kuna majira na kuna hukumu. Maanake yale ni majira ya Mungu ya kuondoka, na bado pale kuna hukumu ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo itakuwa kama mwanadamu kwanza ataenenda, ataanzia na hii hukumu ya Mungu, ya kwamba kusikiliza hukumu zake azishike na kuzitenda, basi Mungu naye atatimiza agano na rehema zake. Haleluya. Kwa hiyo utapata ahadi zako, na pale sasa shetani anaelewa vizuri, na nikuonyeshe ni nani alichukua. Shetani anaelewa vizuri, wewe haujashika hukumu za Mungu, hujazijua, hujazielewa na hujazifanyia kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye sasa atayaingilia yale maisha yako, alete shile shida, na kwa sababu ameingilia sasa ndiye anakucontrol, atakupeleka kwa nabii wa uongo. Haleluya. Na kwa sababu yeye ni muongo, ataenda akutabirie. Ni lazima atakupeleka kwa agent wake ama nabii aliyemuinua. Sasa kule utaenda waambiwe na Eliza, naona Eliza unaishi maisha isiyo yako. Naona kazi yako imerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nawaambia ni lazima kwanza tushike amri za Mungu ili Mungu akatimize ahadi zetu. Ni lazima kwanza tukasikilize Mungu anasema nini. Na hiyo sauti ya Mungu iko na hukumu. Kwanza anasema nini? Tuone na tuelewe. Haleluya. Tuchukue hicho anasema. Haleluya. Na sasa tukifanyishe kazi. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu asemi akwambii ukatae maisha yako. Na Mungu akwambii ukatae hukumu yake. Ndio maana ni lazima tutembee katika moto wa Kristo. Ni lazima tupitie katika magumu, kwa sababu ni lazima tukombolewe katika moto na roho. Na ile sauti ya Mungu ndiye moto, na ndani ya huo moto kuna roho, na ule moto unaonekana katika siku hizi. Na ndio maana Yesu akasema, akaambia Mitume, siku za mwisho zitakuwa za hatari. Watu watakuwa wanajipenda wenyewe kwa wenyewe, watu watakuwa vichwa ngumu wazazi wao. Watu waliposikia hivyo walikimbilia wazazi wa kimwili, wakaacha wazazi wa kiroho, ambaye ni nyakati zinakuzaa day and night, zinakuumba day and night. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kama hautaweza kutii amri za Mungu na hukumu zake na kuzifanyia kazi, hata baba yako huwezi mheshimu. Kwanza ni lazima utafute Mungu. Manake Biblia inasema na kumjua Yesu ndicho chanzo cha hekima na maarifa. Kwa hivyo wakati umeelewa, umesikiliza hukumu, umezishika na umezitenda. Haleluya. Mahali rehema za Bwana na agano za Bwana zinatimiziwa, hakuna laana. Haleluya. Bali baraka za Bwana zinaingia, bali uponyaji wa Bwana, bali neno la Bwana limeishi. Manake ndiye ile hukumu, ndiye ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna laana. Kwa hivyo itakuwa ngumu sana kukosea baba yako ama baba yako akulaani. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuwa umezishika amri na hukumu zake na kuzitenda kama ipasavyo, na kuzitenda kama ipasavyo, hiyo ndio wakati Mungu atatimiza ahadi zako. Hiyo ndio wakati Mungu atatimiza ahadi za dunia, ahadi za mwanadamu. Kama dunia itazishika amri zake na hukumu zake na kuzitenda kama ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha kwa sababu hatuzishiki amri zake, hatusielewi hukumu zake na hatuzitendi, basi mkono wa Bwana uko kinyume na dunia. Basi uponyaji wa Bwana uko kinyume na dunia. Basi uzima wa Bwana uko kinyume na wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa sababu watu hawafanyi haya, nimekuwa nikiwaambia wakati wanadamu wanatafuta Mungu na wanamkosa, ni lazima wainue miungu. Ni lazima wainue miungu, ni lazima. Kwa sababu Mungu wamemuita aitiki, wamemtafuta hawamuoni, wamebisha kwake hafungui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mnaomba mwatafuta vibaya, waomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mwabisha vibaya, sasa naye hawezi sikia. Tutafunga, tutoe dhabihu, tuishiwe, na Mungu hatasikia, kwa maana amri zake tumekuwa kinyume na sauti yake hatuisikii. Sasa hata anaponena akituelekeza hatusikii. Haleluya. Sasa tutawezaje kupatana na yeye? Tutawezaje kuenenda na yeye? Rehema zake je, itatufikia? That's why Yesu alisema nyakati za mwisho wanadamu watakuwa hawasikii wazazi wao. Mzazi aliyezaa mwanadamu ni neno. Neno amekuja na majira ambaye inabariki mtu, inainua mtu na inajenga mtu kila kuchao.
Na yale maisha unaishi ama yale majira, nabii wa uongo anakuambia kataa, basi kutakuwa na kuzaa, kutakuwa na kuongezeka, kwa sababu sasa mkono wa Mungu unapokataa amri zake hauoni, hautakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu kuna subtopic pale ina